Kuna wakati mwingine unatafuta ajira, unapeleka ombi kwenye ofisi. Kwenye ofisi hiyo kuna mtu ambaye na yeye ana watu wake anawataka waingize pale, na Mungu ana mpango na hiyo kazi unayokwenda kuifanya. Nini anachokifanya Bwana? Anampandisha cheo huyo mtu, alafu anahamishwa kutoka kwenye ofisi hiyo, anapelekwa Katoro huko Geita. Ameshaenda Geita huko, wanatangaza sasa wanaajiri watu ili wewe upate nafasi. Mungu anahesabu za ajabu sana. Sikiliza nikwambie, ni kwa nini? Ni kwa nini Mungu anaweza akamwacha huyo mbaya? Sikiliza nikwambie, huyo huyo unayemwona mbaya, yawezekana tumboni kwake yeye ndiye atakayezaa mtoto fulani, ana mission fulani na Mungu. Sasa Mungu hataki kumuua mapema mpaka azae kwanza ule mtoto, lakini anatumika vibaya na Mungu. Mungu anajua kesho kuliko leo wewe unavyojua. Wewe nikuulize, nyangumi aliyemmeza Yona alikuwa na tabia ya kutapika kitu. Kwa nini akamtapika Yona? Na siku 3 tumboni, hewa Yona alikuwa anaivuta wapi?